Yo yo yo, mambo vipi? Bandovirustz TV. Kati ya wale na sisi, wale wanatuelewa, ila kazi yangu mimi kupa umbea. Moja kati ya story ambazo zinaendelea ku make headline hapa Bongo ni story bana ya ndugu yetu Bwana Jeshi Konde Boy. Story zimekuwa ni nyingi kuhusu wimbo wake ambayo ameshirikishwa na DJ7. Sasa kwa story za ndani kabisa ambazo tumezipata sisi kama wambea. Bana, kwanza turudi nyuma kidogo. Siku ya Idi. Siku ya Idi bana, Diamond aliwaita pale familia maskani kwake nini? Picha tulizoziona mtandaoni, Esma Platnumz hatukumuona. Sasa hii ikatupa mashaka na ikatupa mashaka, tukawa tunawaza kwa nini Esma Platnumz hakwenda. Na yeye kwa upande wake tuliona tu amepiga picha na watoto wake basi. Kumbe ni baada ya kuingia kwenye mahusiano na bwana Konde Boy single again, hatimaye amepata tena mtoto fulani hivi amazing wa kuitwa Esma Platnumz. Sasa za kunyavinyavya zinadai kwamba eti Esma Platnumz ametumwa bana na bwana Simba Chibu. Ametumwa kwa bwana Jeshi, angalie siri za hivi na hivi, jamaa anafanyeje ili jamaa mumalize kabisa. Na bwana Konde Boy na yeye anadai kwamba ule wimbo ambao wamefanya na DJ7 pale kwenye chorus kawa bibie wa kuitwa Esma Platnumz. Sasa una maoni gani kuhusu hili? Ila nikutoe tu wasiwasi kwamba ili penzi limenoga, sio kitoto. Bwana Konde Boy ameloa, ameloa, ameloa na mvua. Pengine labda bibi ametumwa ajaribu penzi kwenye penzi la Konde Boy, achukue taarifa za huku ampelekee kakake ili jamaa aweze kumaliza kabisa, wajue anafanyeje, mambo ya hapa na pale. Ulikuwa na mimi bwana Bandovirustz mwenyewe, macho left at time. Big shout out to my boy DJ Tubi. Yo yo.